إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا رب يا حبيب القلوب هب لي رضاك وارحم اليوم مذنبا قد أتاك. يا إلهي ومنيتي وسروري قد أبى القلب أن يحب سواك. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجمع شمل الأمة على كلمة سواء. يا سيدي يا رسول الله، روحي يحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. فصلوات ربي وسلام عليه وعلى آله الطيبين وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يقول صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبي سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. يقول عز من قائل في محكم تنزيل وهو أصدق القائلين وقوله الحق المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Khutba yetu ya leo tutazungumzia kuhusu sherehe ambazo zimeenea katika ulimwengu wa sasa, sherehe ambazo sisi Waislamu tunasherekea. Tutaangalia ahkamul farhi fil Islam, ahkamu za kufurahi katika Uislamu. Je, dini yetu inasemaje ikiwa umepata jambo zuri? Kwa mfano harusi, kwa mfano mtoto amezaliwa, kwa mfano mtoto wako amemaliza masomo na kufaulu, na sherehe zingine ambazo ziko katika dunia ya sasa. Nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na ni upi mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na tutazungumzia sherehe ambazo ziko kwa sasa, tunaona wasiokuwa Waislamu na hata Waislamu wanashiriki katika sherehe kama hizo za kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaangalia maafa ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kufanya. Leo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Leo Mwenyezi Mungu anaona watu wanamkosea, watu wanamfanyia masia, watu wanadea kwa Mwenyezi Mungu. Nyinyi mmesema kuwa Mungu wenu akifanya hivi atafanya hivi, mwache afanye tuangalie. Lakini Mwenyezi Mungu anatupatia muda. Famahilhum ruwaida. Mwenyezi Mungu anatupatia time. Allah hashindi kutuvamia, Allah hashindi kutuangamiza wakati tunapomkosea. Tunaangalia umma uliopita, ndugu zangu Waislamu, watu wa Mtume Nuh, Hud, Saleh na wengineo waliweza kuangamizwa hapo kwa hapo kwa adhabu ikaja kuwamaliza. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Alimuomba Mwenyezi Mungu asituangamize moja kwa moja. Leo ndio ukaona maasi yanaendelea katika dunia, na huku Mwenyezi Mungu sio kuwa anashindwa. Mungu hashindwi kuleta adhabu yake. Allah anasema walillahi junudu samawati wal ardh, na wale junud wa Mwenyezi Mungu, wale wanajeshi wa Mwenyezi Mungu wako mbinguni na ardhi. Miongoni mwa wanajeshi wa Mwenyezi Mungu ni upepo, miongoni mwa wanajeshi wa Mwenyezi Mungu ni maji. Allah anaweza kuleta maji na akaweza kuangamiza watu moja kwa moja. Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, ufisadi umedhihiri, unaonekana wazi bara na baharini kwa sababu ya yale aliyochuma watu wenyewe. Leo tunaona ndugu zangu mambo mabaya yanaendelea dunia ya leo. Tunaona kwa ma TV, ma TikTok, ma social media, watu wanavyomuasi Mwenyezi Mungu live, watu wanavyomfanyia Mwenyezi Mungu vitimbi wazi wazi, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa na muda. Mwenyezi Mungu wakati anapokuwa ni mwenye kuangamiza, hakuna Mwenyezi Mungu, hakuna mtu yoyote atakayefanya chochote. Ndio pale anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka jambo liwe, Allah anasema kuwa na jambo kama lile linakuwa. Tukizungumzia ndugu zangu Waislamu, furaha ama sherehe katika Uislamu, inna a'dhama ma yanbaghi an yafraha bihi almuslim huwa alislamu wat-tawfiq lid-din alhanif. Hakika katika mambo makubwa ambayo Muislamu anafaa afurahi, kwanza kabisa ni kufurahi kuwa mimi na wewe tumezaliwa Waislamu. Kuwa tu katika Muislamu ni moja katika neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Tukiangalia ndugu zangu Waislamu, lakad sharaa Allahu jalla jalaluhu alfarha liibadi, Mwenyezi Mungu ameweka sheria na kuweka furaha kwa waja wake. Alfarhu alladhi yakunu mukabiluhu alhazani walkaaba, furaha ambayo inakuja kuondoa ile huzuni na masikitiko mtu anakuwa nayo. Alfarahu alladhi huwa ladhatu fil qalbi bisababi alhusuli ala amri mahbub, furaha ambayo inakuwa ni furaha ladha katika moyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amepata jambo la kumfurahisha. Wa inshirahu fi sadri inda bulughi maksadi matlub, wakati lengo lako lile ambalo unataka limetimia, moyo wako unafurahia. Hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Tukiangalia ndugu zangu, anna janib al-akhar min al-farhi, lakini upande mwingine wa furaha huwa al-farhu al-madhmum. Tutaangalia furaha zilizokatazwa, na hii ndiyo main topic ya leo. Tunaweza kufanya jambo la halali, tunaona jambo kabisa hili ni la halali, hakuna ubaya ndani yake, lakini tunabadilisha ile furaha na kuleta katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alladhi yuwallidu al-ashra wal-batar wa huwa ma kana natijan anil ghaflati wal khawa. Hii furaha ni ile ambayo inazalisha maovu, yenyewe inakuwa ya halali, jambo zuri, Mungu ameweka sheria, lakini furaha ile inazusha na kuzalisha maovu ambayo yanamkosea Mwenyezi Mungu. Allah amesema aya nyingi katika Qur'ani, Suratul Qasas anasema la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin, usifurahi. Hakusudii furaha ile ambayo ni ya halali, anakusudia furaha ambazo ni za kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe Mwenyezi Mungu amekupatia akili yako, lakini unamuasi Mwenyezi Mungu na huku unafurahi, unakuwa na farha kubwa sana. Allah ndio anasema hapana furaha kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia kwa sababu ya wakati, tutaangalia zile sherehe ambazo tunasherehekea hapa duniani, sherehe za halali, lakini tunazibadilisha inakuwa sherehe za haramu. Ibadallah, la haraja fil farhi wasururi wa idhari fi mukhtalif almunasabat ad-diniyya au al-adat al-mubaha idha lam tusahibu dhalika mukhalifatin shar'iyya. Kwanza tujue ndugu zangu Waislamu, hakuna makosa katika kufurahi, hakuna makosa katika kusherekea, kudhihirisha furaha katika munasaba mbalimbali za kidini ama zile ada ambazo haziendi kinyume na mafundisho ya Kiislamu. Watu wanafurahia watoto wao wamefaulu, Pengine amehifadhi Qur'ani, amemaliza skuli, amepasi mtihani. Vipi tunaweza kufanya sherehe na furaha ya kijana kama yule? Kuna watu wanafurahi kwa sababu ya harusi. Wa mimma yafrahu bihi nnasu aidan munasibatu ziwaj, katika munasaba za ndoa tunakuwa na furaha, lakini leo ndio ya kwanza tutazungumzia, ndugu zangu Waislamu, furaha ya ndoa zetu. Tuangalie ndoa zetu tunavyozifanya. Je, ndio vile ambazo Uislamu unataka ama tunafanya kinyume na Uislamu ya kumkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Faziwaju neematun adhima, kwanza ndoa ni neema kubwa sana. Hatha alaiha rabbuna fi kitabihi alaziz, Mwenyezi Mungu ametusisitiza tuweze kuoa katika Qur'ani tukufu, aya ambayo ni mashuhuri inajulikana ndugu zangu. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afabil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yamkurun. Mwenyezi Mungu anatukumbusha, anasema Mwenyezi Mungu amejalia katika nafsi zenu wanawake, na Mwenyezi Mungu amejalia katika wake zenu mtakaowaoa inapatikana watoto na wajukuu, na Mwenyezi Mungu amewaruzuku katika vizuri. Sasa batili ndiyo munaamini na huku neema ya Mwenyezi Mungu munaikufuru. Hii ni neema kubwa ya kuoa ndugu zangu, watu wanakuwa na furaha. Hadithi nyingi Mtume Muhammad anahimiza vijana waoe. Ya mashara shabab man istatawa minkum alba'ata falyatazawwaj. Mtume anasema hadithi nyingine, annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Hizi zote ni dalili za kumsisitiza kijana aoe. Lakini tukiangalia ndoa zetu za leo ndugu zangu, ni ndoa, sherehe tunazozifanya ni sherehe kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia mwanzo kwa mwanzo ndugu zangu Waislamu, hadithi imepokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema anna Rasula sallallahu alayhi wasallam qal sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, kuna sauti mbili zimelaniwa duniani na akhira. Mungu hazipendi kabisa sauti kama hizo. Mizmaru inda neema wa rannatu inda musiba. Mizmar, kupiga zile mizmari, magoma wakati wa neema. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia, tumesema aziwaju neematun adhima, ziwaji ndoa ni neema kubwa, lakini katika ndoa zetu zinapatikana mizmar, sauti za mangoma. Katika harusi zetu lazima atakuja DJ. Tunatoa katika ile mambo ambayo tunaandalia, lazima DJ. DJ yule ni DJ wa kiume, anakuja pale mbele na mashini zake. Kina mama zetu, dada zetu wako pale, DJ anachanganya watu wanacheza. Mbona huyu DJ? Huyu hakuna shida, huyu yuko kazini mwake. Leo katika maharusi zetu kuna wanaume madayuth, wanaume wanawake ambao wamelegea, hawajielewi, kazi yao ni kuimba na kutingisa mikono katika harusi kama zile. Wanaume mashoga ambao wanajulikana, kazi yao yeye ni kuja kutingiza kiuno mbele ya wanawake kama ule. Mbona mnaleta mwanaume ndani ya hall? Huyu unajua tena huyu hana tofauti na sisi, hana tofauti na nyinyi kivipi? Hata awe ni shoga, hata awe ni vipi, maadamu ni mwanamume hafai kuingia mahali kama pale. Leo ndoa zetu haziwezi kuwa ndoa ya furaha kabla hatujawekwa katika zile hall. Hakuna mabaya wanawake peke yao wakiingia katika hall wakifanya mambo yao. Lakini leo tuangalie nani anaingia katika holi kama ile, ndugu zangu. Bwana harusi kama yule, mashallah, alikuwa kijana mzuri, amekuja msikitini, amepiga kanzu yake, amepiga joho lake, utaona shekhe mkubwa. Kumbe akitoka tu nje, majoho makanzu yote yanatolewa, anavaa nguo, ngoma zinapigwa, anaingia katika holi kama ile. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii ya kwanza, sautani, sauti mbili, mal'unani fi dunya wal akhirah, zimelaniwa duniani na akhira. Sauti ya kwanza Mtume anasema ni sauti gani? Mizmaru inda neema, ni zile mizmari zile zinapigwa magomba katika neema ya Mwenyezi Mungu. Na sauti ya pili ni pale mtu anapopata na msiba akaanza kung'ung'una, kutoa sauti kama ambao hamshukuru Mwenyezi Mungu na msiba kama ule. Anil Hasan qala, Hasan anasema Sautani fajirani fahishani, sauti mbili mbaya ambazo zinachukiza. Sautu inda neema wa sautu inda musiba, ni sauti wakati ambao neema ya Mwenyezi Mungu imekupata na sauti wakati wa msiba. Fa amma sautu inda almusiba fakhamshu alwujuh wa shakki aljuyub wa natfi alashyar wa ranna shaitan. Sauti wakati wa msiba ni pale wewe na mimi tunapopatikana na msiba, pengine fulani amekufa, ni mtu wetu wa karibu, unakuwa unajikata uso wako, unararua nguo zako, unavuta nywele zako. Haya ni mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Wa amma sautu inda neema fallahu wa batilun wa mizmaru shaitan, akhrajahu Abdurrazzaq fi musnafi. Lakini sauti wakati wa neema ni ile ambayo zinapatikana upuzi, mizmari za shaitan wakati wa sherehe kama ile. Hebu tuangalie sherehe zetu ndugu zangu. Kwanza inaingia uharamu ya kuweka ngoma kama zile. Wanasema hii bila ngoma inakuwa sio harusi. Leo tukisema tufanye tu hivi na hivi, wanawake peke yao washerekea, unaona hapana, lazima na wanaume. Kwanza inapatikana ikhtilatu baina arrijali wan nisa, inapatikana kuingiliana, kuwa pamoja baina ya wanaume na wanawake. Hii tunayaona kabisa katika harusi zetu kama leo. Kisha tunasema ndugu zangu, ndoa kama zile, baada ya muda mfupi mtu amegharamika, baada ya muda mfupi watu wameachana. Kwa nini? Kwa sababu wewe unamuasi Mwenyezi Mungu, Mungu hawi radhi katika mambo kama yale. Hilo ni jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu. Kala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, madhhabu al-a'immati al-arba anna alati al-lahwi kulluha haram. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, madhhabu ya viongozi wote wanne wanaafikiana kuwa zile ala ambazo zinatumika katika kupiga mangoma kama zile zote ni haramu katika Uislamu. Ala yakhsha bilghinai walmuziki min lanatin mahikatun fi dunya wal akhirah. Leo hatuogopi ndugu zangu kuona zile ala na muziki na manyimbo ambazo zinapigwa pale maharusini. Hii kwanza ni kutoka laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni sherehe, ndoa ni jambo zuri, lakini tunaibadilisha, tunaileta mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ambalo linapatikana katika ndoa zetu za leo ndugu zangu, ni wanawake wanatoka majumbani ariyatun kasiyatun, wamevaa lakini wako uchi. Leo angalia mke wako anapotoka nyumbani kwenda harusini, anakwambia naenda kwa holi, kuna harusi ya fulani na fulani. Angalia mavazi yake aliyovaa. Je, amevaa yale mavazi Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabiy kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Ya ayuha nabiy ya ayuha nabiy kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yu'dhain. Ewe Mtume, waambie wake zako, banati zako, wanawake wote waumini wateremshe shungi zao mpaka chini ya vifua vyao, hivyo ndio watajulikana, hawawezi kuudhiwa. Hebu tujiulize, wakati wake zetu wanaenda harusini, je, wanavaa majalbab ama ameenda amevaa nguo tight? We mwenyewe ndio umemnunulia ile nguo, ameivaa iko na dirisha mbele na nyuma, buibui mbele ni mlango, nyuma ni dirisha, yani maumbo yake unamuona vizuri vile alivyo, nguo imembana. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sinfani min ahli nar, kuna watu wawili, aina mbili za watu wa motoni sijawahi kuwaona. Mmoja ni yule nisaun kasiyatun ariyat, yeye anaona amevaa lakini ako uchi. Anaenda wapi? Muulize, hii nguo umevaa unaweza kwenda kusali nayo? Atasema siwezi, hii si nguo ya msikitini. Msikitini kuna nguo zake bwana, hii ni nguo ya harusini. Tukiangalia hiyo ni ya kwanza. Wanawake wetu wanapotoka kwenda katika ndoa zetu zile, pengine kuna sherehe, angalia, anaona mimi siwezi kuenda hivi bila kukata nyusi zangu. Ni wangapi wanawake wetu wanakata nyusi zao na wanaenda katika masherehe? Je, inakubalika katika Uislamu kukata nyusi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema laana Allahu an-namisa wal munammisat, au kama kala alayhi salatu wassalam.
Allah amemlaani mwanamke mwenye kuchonga nyusi na yule mwenye kuchonga nyusi, yani mchongaji na mwenye kuchongwa wote wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Leo hii ni sherehe, wake zetu wametoka wanaenda maharusini, nyusi washazinyoa, wameweka mstari mweusi hapa. Mwanamke anaenda harusini amebadilisha maumbile yake, yeye uso wake ni uso mweusi, anaona hapana, mimi wacha nipake niliyoweza kupaka. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema falyughayyirunna khalqa Allah, wanataka kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu. Mimi nitaendaje na uso huu? Hapana bwana, lazima mimi nipake za kupaka. Uso umekuwa mweupe, utadhania huyu ni mtu ametoka sehemu fulani. Leo wake zetu wanatoka majumbani wanaenda katika sherehe za harusi, lakini nyele zile wamezishikanisha, wamechukua mawig, wameshikanisha manyele mengine, anatafuta nyele kama zile ameshikanisha, kisha baya zaidi anawacha wazi, kwa sababu anaona nikiweka skafu zitakuwa hazionekani. Anaacha, anaweka ile mtandio wake wa hapa wa kufunga chips ameweka katika shingo yake. Anaenda, nguo imembana, kitu cha kwanza, amenyoa nyusi analaaniwa, ameunganisha nywele analaaniwa, kisha ameacha kichwa chake wazi, anatembea barabarani, anaelekea katika sherehe ya harusi. Huyu mwanamke kama ameolewa, nani atakuwa mas'uli mbele ya Mwenyezi Mungu? Usiseme hapana bana, yeye mimi nimejaribu. Hakuna kujaribu. Allah anasema kullukum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ar-rajulu ra'i fi ahli baiti wa huwa mas'ulu an ra'iyati. Nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa mlichokichunga mbele ya Mwenyezi Mungu. Mume wewe ni mchungaji wa nyumba yako na utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Unatoka, mke wako anatoka, umeona amefanya la kufanya, unanyamaza. Tena zaidi unamsifu. Mke wangu leo unaonekana mzuri sana. Leo mke wangu mashallah, unatoa mashallah na kumsifu Mwenyezi Mungu hapo. Mke ana blush blush, huyo anaenda katika sherehe zake. Mke anaenda kukaa usiku mzima, mume unalinda nyumba, baadaye anarudi saa 7 ya usiku, nani alimleta hujui, mke anarudi kulala, na huku laana za Mwenyezi Mungu zinaendea katika nyumba kama ile. Hizi ni sherehe, lakini tunaweka mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndiyo wasimamizi wa wanawake. Ndugu zangu, kama wale wanajipamba wanaenda katika harusi, mpaka saa nyingine mume wake kama hajamuona alivyojipamba anachanganyikiwa, akimuona anashinda huyu ni yule ama sio yule. Ndio siku moja shekhe alikuwa akieleza kisa kingine, anasema bwana aliagwa na mke wake, mimi nataka kwenda harusini, nitachelewa kurudi saa za usiku. Mume kama yule akamwambia sawa, wewe nenda tu, ukija wewe utasukuma mlango uingie, hakuna shida, mimi nimechoka, naenda kupumzika. Mke kama yule akajipamba vipodozi, makope zile za kubandika akabandika, zake hazimtoshi, akafanya kila aina ya urembo mpaka anaonekana tofauti na vile alivyo. Akaenda harusini. Bwana kama yule usingizi ukaona, huyu mke wangu namjua huyu mpaka alfajiri huyu, wacha na mimi nikapige chabo huko harusini nisikie kuna nini kule. Bwana kama yule naye akafuata, sio kuwa anaenda kumchunga mke wake, naye pia anaenda kuangalia samaki baharini, huenda akafanikiwa kupata samaki katika bahari kama ile. Akaenda katika ile giza giza, unajua wanaweka zile sijui zinaitwa disco light. Bahati mbaya ama mzuri, yule bwana akamuona mwanamke super, mwanamke aliye yuko sawa sawa. Bwana kama yule akimwangalia anasema huyu mke wangu harudi, wacha nijaribu nirushe mshipi. Anaweka chambo anarusha baharini. Anamwambia hebu nitie yule mwanamke aliyo pale, hamuoni vizuri lakini vile alivyo anamuona mashallah. Mwanamke kama yule akakuja, bwana kama yule akaanza kunyosha mistari ile. Mistari akachonga akachonga hapa na pale, yule mwanamke anamwangalia tu. Mwanamke akabadilisha sauti, anamuuliza wewe huna mke? Anamwambia mke wangu alikufa, mimi niko peke yangu sasa, kwa sababu anajua mke wake harudi saa hiyo. Waishi wapi? Naishi mahali fulani, twende. Ule alijifanya hataki hataki, mwisho anakubali, wanaenda. Wanaenda wanapiga story barabarani, mume anaona ehe, hapa nishapata. Wakifika nyumbani kule pale alimchukua ni gizani. Wakiingia nyumbani taa ikiwasha, akimwangalia vizuri, kumbe ni mke wake.
Mke akamwambia, kumbe ndiyo kazi yako hii wewe, kazi yako ni kutongoza watu. Yule mwanamume kwa akili zake akamwambia, mimi nilijua ni wewe, nimekuita kusudi ndio urudi nyumbani. Kumbe maskini hakujua, lakini sasa ushashikwa, utasema nini? Akamwambia, mimi nilikujua kuanzia kitambo ni wewe bwana, nimekufanya kusudi ndio nikutoe kule harusini. Lau kama yule ingekuwa ni bado kwa giza, ingekuwa mambo mengine. Ndugu zangu Waislamu, ndio maana leo wanawake wetu wanajipamba mapambo ya hali ya juu wakati wanapokwenda katika sherehe zao, lakini anaporudi nyumbani inakuwa ile factory setting, anarudi vile alivyo, hana time ya kukaa mambo kama yale. Tukizungumzia nyingine, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya wakati, sherehe ambazo ni za sawa. Mtume ametufundisha wakati umepata mtoto, kuna taratibu ambazo unafaa kuendelea na mtoto yule. Leo wengi wetu hapa hatujafanya hakika. Yule mtoto amezaliwa, hatujamchinjia mbuzi. Ikiwa ni msichana mbuzi mmoja, mwanamume kijana wa kiume mbuzi wawili, hatujafanya hakika. Lakini kila mwezi, kila mwaka tunafanya birthday. Sasa hebu tujiulize, katika hii birthday na hakika ni gani ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliiweka? Je, Mtume alisema tuwafanyie watoto wetu birthday? Ama Mtume alituhimiza mtoto kama yule siku ya saba umfanyie hakika? Ile hakika ina muhimu sana katika maisha ya mtoto wako. Leo pengine hujamfanyia mtoto, amekuwa mkubwa, usiseme basi amekuwa mkubwa, bado unaweza kumfanyia mtoto wako hakika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipokea. Leo tunasahau mambo ya muhimu, tunafanya mambo ambayo hayana faida. Ndugu zangu, sherehe kama ile tunaalika watu wengi, gharama kubwa ya pesa, makeki kama yale yananunuliwa, nyumba zinapambwa na mabaluni, nyumba zinapambwa na music, zinawekwa kwa TV huku na huku. Nini mnasherekea? Tunasherekea birthday ya mtoto wetu. Huyu mtoto Mungu amemjalia kuishi duniani miaka 20. Wewe unasherekea mwaka mmoja umetoka, bado miaka 19 unasherekea miaka yake kumalizika, sio kusherekea mtoto yule kuja katika maisha ya kidunia. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu na Alhamis? Akasema, asumu yauma alithnain, nafunga Jumatatu kwa sababu ndiyo siku mimi nimezaliwa. Leo tuangalie ndugu zangu, wacha kuwafanyia watoto, sisi watu wakubwa bado tunafanya birthday mpaka kesho. Leo utaona babu mzima linapakwa zile keki. Keki ile imetengenezwa, babu linaimbiwa, linacheza, hata si babu, wengine ni baba ambao wanaona vizuri. Na anakushukuru mke wako, anamwambia mume wangu leo niko na surprise, ukija nyumbani kumepambwa pambwa decoration, kuna nini? Today is your birthday. Oh mashallah, mke wangu, I love you so much, you remembered my day. Unaona furaha, mke wako amefanya jambo la maana kwa kuandalia birthday surprise ile. Umekaa hapo, watoto wanakupaka uso, zile keki za uso, za mapua, za masikio, wanakuimbia, unasikia raha, thank you my love. Yule my love anakunamshukuru. Ile sherehe mnaoipanga ni sherehe ambayo iko katika Uislamu. Leo ndugu zangu, ni jambo zito. Waislamu kuacha birthday leo ni matatizo. Leo birthday tunakumbushwa kila mahali, social media, hata kule banki wanakukumbusha. Wacha ifike siku yako, message imekuja from bank, today is your birthday, happy birthday fulani bin fulani. Kama umesahau unakumbushwa, enda ununue keki, enda usherekee. Kila mtu anakukumbusha ili uweze kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka yote aliyokaa pamoja na masahaba watukufu, tukisoma historia, nani alifanya vituko kama hivyo ndugu zangu? Hakuna. Sherekea mtoto wako, mchinjie hakika, fanya dua, ita marafiki jamaa, kuleni nyama, fanyeni dua. Hii ndiyo muhimu katika maisha ya mtoto kama yule. Lakini leo tunafanya, ndio unaona ni kitu ambacho kinafaa, lakini tunaleta masi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni miongoni mwa sherehe ambazo hazimo ndugu zangu. Tukizungumzia nyingine ambayo imefanyika hivi juzi ndugu zangu, inaitwa Summertime. Kule Malindi wasichana wamefururika katika ufuo wa bahari. Wasichana wamevaa, wacha hawa wetu wanavaa zile ambazo zimeshikana, wao wamevaa zile password, kisuruali kimebana na kinini, yani sehemu yote anaonekana. Tumeona katika ma TV tena wao wanafanya karibu na ufuo ya bahari.
Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kama nilivyosema, Mungu ana huruma sana na sisi. Leo wanadea Mwenyezi Mungu munafanya ufuo ya bahari, DJ anapiga ngoma, wasichana wanacheza, pombe zinakunywiwa, kila aina ya ubaya inapatikana katika sherehe kama zile. Na pale pale kulikuwa na Waislamu, sio kuwa ambao si Waislamu peke yake, hata kuna banati Waislamu walisherekea katika hiyo sherehe inaitwa Summertime. Wametoka za kutoka. Wewe baba, mtoto wako ulijua yuko wapi siku kama hii? Wewe mzazi, wewe mume, ulijua mke wako yuko wapi siku kama hiyo? Leo mke anamwambia kabisa, mume wangu, wajua kuna sherehe lazima niende. Mtoto anamwambia, unajua mimi lazima niende. Baba, kama wewe huna sei, mtoto ni wako, lakini unashindwa kumcontrol. Mtoto msichana anatoka, siku hizi wanavaa mabuibui. Leo ukiona ndugu zangu wengi ambao wanajiuza barabarani Waislamu wanavaa buibui, lakini ndani kule wanafungua na kuacha shughuli zingine. Anatoka nyumbani amevaa buibui vizuri, hata nikabu wanavaa. Utaona mashallah anaenda msikitini, kumbe anaenda danguro kusimama pale barabarani na kungoja wanaume ili aweze kuendeleza na usherati kama ule. Sherehe kama hii ndugu zangu imefanyika tena katika ufuo wa bahari. Watu hawaogopi. Angalia wakati wa Nuhu alayhi salatu wassalam, wakati Mwenyezi Mungu alimwambia Nuhu alayhi salatu wassalam, tengeneza lile jahazi ama ark ama ile boti kubwa. Nuhu anatengeneza, watu wanacheka. Anaambia angalia huyu sasa anatengeneza mahali hakuna hata maji, hata bahari hakuna. Hii meli yako, hii boti yako itaenda wapi? Wanamcheka Nuhu alayhi salatu wassalam. Lakini Nuhu anajua ni amri ya Mwenyezi Mungu, anaendelea nayo. Nini limalizika? Baada ya kuwa tayari, Mwenyezi Mungu akateremsha maji kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu akateremsha maji chemchem kutoka ardhini. Ile boti ikaelea juu ya maji. Maji yakawa mengi, majumba yanafurika. Maji yakawa mengi, miti inaanguka. Watu wakazamishwa katika maji kama yale ambao hayakuja, hakuna mtu aliyetarajia kama kutakuwa na bahari katika sehemu kama ile. Lakini leo sisi tumwambie Mwenyezi Mungu, sisi tunacheza katikati ya ufuo wa bahari. Fanya vile unavyotaka kufanya. Sherehe imekuja, watu wamesherekea, tumeona picha ziko wazi wazi. Baada ya sherehe, wasichana wadogo wadogo wamelala hawajitambui kwa sababu ya pombe. Tumeona katika zile sherehe watu wanaingiliana pale pale. Kuna wengine wasichana ambao hata suruali hawana, wanacheza uchi. Nini wanafanya? Wanaona ni jambo zuri tunafanya. Ndio maana leo hatuwazungumzii wao, tunazungumzia banati zetu wa Kiislamu, kwa sababu miongoni mwao pia wako ambao wameenda katika sherehe kama hizi, na wazazi wanajua watoto wao wamekwenda, lakini hawana sei. Mama anajua, baba anajua, lakini wamenyamaza. Wameenda kufanya sherehe zao, wamefanya mambo yao katika miji ambayo ni miji ya Kiislamu. Watu wamezungumza, wamezungumza, lakini ndugu zangu, tukumbuke kuwa wakati adhabu ya Mwenyezi Mungu inapokuja inaweza kuwachanganya walioomo na wasiokuwemo. Allah anaweza kuleta ile bahari ikafurika, kwa sababu bahari ni moja katika wanajeshi wa Mwenyezi Mungu. Allah anaweza kuleta mawimbi yakakuja kwa wingi yakapiga wale watu, na sio watu wao peke yao, hata mji mzima unaweza kugharakishwa kwa usiku mmoja na Mwenyezi Mungu. Hatujaona tsunami vile imekuwa. Tsunami ile imekuja na upepo mkali ukachukua kila mtu, majumba yanaanguka. Hatujaona ile msukosuko wa ardhi. Mwenyezi Mungu anatingisha ardhi, majumba ambayo yako strong yanaanguka. Allah anatukumbusha siku ya Kiyama, lakini yanafanyika duniani. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Hii ni siku ya Kiyama ndugu zangu, lakini Mwenyezi Mungu anafanya haya mambo yanayotokea iwe ibra na lesson kwetu sisi. Majumba kama yale tumeona Taki na sehemu nyingine, majumba yanatikisika, inatokea earthquake, majumba yanaanguka, watu wanaingizwa katika vifusi. Leo tunaona majumba yanaanguka hapa hapa katika miji yetu. Jumba linajengwa linakuja kuanguka, limefinika watu, hatuogopi ndugu zangu. Lakini leo tunaona hakuna kitu kama hiyo. Mwenyezi Mungu hawezi kufanya kitu kama hiyo, kwa sababu sisi wenyewe hatumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sherehe kama hizi, kuna watu ambao walitamani ndugu zangu. Kuna watu angalia, afadhali ningekuweko ile katika sherehe kama ile, angalia watoto wale, angalia vile walivyo, yani unatamani.
Ni sehemu na ile wakati wa yule Karun, wale watu wake walisema tutamani yale ambayo walipatiwa yule Karun, lakini Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu anajua wewe unatamani maovu, malaika hakuandikii kitu. Hii ndio uzuri wa Uislamu na upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi natamani ningekuwa katika ile summer tides, ningekuwa na enjoy. Mungu hakuandikii kitu, hata malaika hakuandikii, anakuangalia tu kwa sababu hujafanya. Unapofanya ndio pale unapoandikiwa. Lakini shetani ana nguvu. Leo watu wametoka kuanzia Nairobi huku mpaka Malindi, ndugu zangu. Wewe huogopi, umeenda umefanya, ukirudi gari umepata ajali, umefariki, utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Leo uko katika sherehe kama zile, unarusha roho, unafanya hivi na vile, adhabu imekuja imechukua roho yako, hatujui tutaondoka saa ngapi ndugu zangu. La tadri nafsun madha taksibu ghadan, la tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nafsi haijui utakufa wapi, nafsi haijui nini kitafanyika kesho ndugu zangu. Lakini leo tumekuwa maisha yetu tunataka starehe. Leo tunapata pesa zetu za halali, tunafanya kazi kwa bidii, lakini ikifika end of the day tuko katika maklab. Ukienda vijana wa Kiislamu wako katika maklab, wanafanya nini? Mimi natumia jasho langu bana, mimi nimehangaika. Aidha anakunywa pombe, aidha anakaa na wasichana, aidha anafanya yani zile starehe ambazo haziko katika Uislamu. Leo ukienda katika maskani za ambazo watu wanakaa vijana, especially leo Ijumaa, ukienda pale wale wenye kushindana na mbuzi kutafuna mirani nani ni Waislamu. Enda hapa tu Nairobi West ambao munakaa, angalia pale watu wamekaa, kila mmoja macho imemkoboka kama malakul maut anataka kuchukua roho yake. Kijana macho imemkoboka na kuangalia hivi, unakimbia. Ni nini wewe? Hakuna. Huku limefura tavu na bado sijui Mungu anapatia kitu gani. Tavu limefura na bado anakunywa soda. Hii soda inapita wapi? Unashinda huyu kijana huyu, kweli hii ni matatizo ndugu zangu. Hajiwezi macho hiyo. Je, roho ikikuchukua katika hali kama hiyo, ni dharubu gani unajipatia katika mwili wako wewe? Yale ambayo yanaingia katika mwili wako yanakuja kuharibu figo zako. Lakini tunaona ni starehe. Mimi starehe yangu ni hiyo bwana, kwenda pale kupiga sagadei, kula mpaka alfajiri, na pengine uko na mke nyumbani. Wewe uko na mke, mke wako anapigwa na baridi, wewe uko pale. Kuna wale ambao kidogo hao hawajambo, yeye husaga pale pale nyumbani, lakini mke amelala, ako pale, angalia tena nini unaangalia zile TV? Huwezi kuangalia vipindi vile ambavyo vinafurahisha, lazima utaangalia vipindi ambavyo havina maana yoyote, mara pornographic, mara nini. Na hata ile hamu ikikujia huna habari kama uko na mke, hata habari hauna. Unamaliza shughuli zako, unaona ni jambo zuri umefanya. Hizi sherehe ndugu zangu zitaenda kutuingiza katika moto wa Jahannam. Hizi sherehe ambazo sio sherehe za Kiislamu, ni sherehe za kufurahisha nafsi zetu. Tutaenda kuingia katika kaburi. Tukumbuke kuna siku tutaondoka duniani. Allah anasema kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hatujui mwisho wetu utakuwa vipi ndugu zangu. Leo ni wangapi roho zao zinachukuliwa wakiwa katika sajda? Mtu anasujudu pale pale Mwenyezi Mungu amechukua roho yake. Huyu ndio pale anamwambia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Kuna watu wanachukuliwa roho zao ndugu zangu katika masia. Leo umeenda kufanya sherehe yako, unarudi gari accident, umekufa hapo hapo. Nini utaenda kumwambia Mwenyezi Mungu? Watu watakulilia, watu watakuombea, lakini ile mwisho mbaya ambao umeondokea duniani ndio yule ambao utaenda kukusabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu anaweza kuwa anafanya mema duniani mpaka imebakia dhiraa moja yeye kuingia peponi, akafanya masia ikamtangulia, akakuwa ni mwenye kuingiza katika moto wa Jahannam. Na mtu anaweza kuwa mtu anafanya mabaya mpaka imebakia kidogo tu huyu mtu akikufa anaingia motoni, lakini akatubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamsamehe, akafa, mtu kama yule akaingia peponi. Kwa hivyo ndugu zangu, haya sherehe ambazo tunafaa kufanya tuachane nazo. Itakuwa ngumu kwanza, lakini wewe angalia wale marafiki ndio wanakupoteza, kwa sababu huwezi kwenda kufanya sherehe peke yako. Wewe leo uko na gari, gari iko na aya ndani, bado unafanya unamuasi Mwenyezi Mungu katika gari kama ile.
Mungu amekujalia tena mambo mazuri, Mungu amekujalia pesa ya halali, unaibadilisha inakuwa pesa ya haramu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii dunia, ad-dunya darul murur wal akhiratu darul qarar. Duniani tunapita, akhira ndio kutulia milele na milele. Lau kanat ad-dunya tadumu ala ahliha lakana Muhammadun hayyan wa baqiya. Lau kama tungeishi duniani milele na milele, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa yuko hai na mwenye kubakia. Lakini maadamu aliambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utakufa, wao vile vile watakufa. Kwa hivyo turudini kwa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu. Turudini tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Mungu yuko tayari kutusamehe yale ambayo tunamkosea, starehe ambazo haziko. Kuanzia leo amua, mimi sitaki tena starehe hizi, zinaenda kinyume na Uislamu, italeta vurugu nyumbani, wewe na mke wako mtavutana. Jaribu kuzungumza na yeye, Mwenyezi Mungu ataleta taufiki na mambo yataishi vizuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kuyafuata na wenye kuyasikia mabaya na kuepuka. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.